Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Dem wa Facebook ameenda mbele na kuzungumzia status ya relationship ya kwake na Oga Obinna, kitu ambacho kimewafurahisha wengi, hasa Team Baby ambao walikuwa na hofu sana baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii zikisemwa hapa na pale eti Oga Obinna alimdump Dem wa Facebook for good, ndiposa wafanyi kazi pamoja, ndiposa ikapelekea Dem wa Facebook akaanza kitengo cha umbea katika channel ya kwake, na pia ikapelekea Oga Obinna kuweza kutofanya kazi na Dem wa Facebook katika wiki show ambayo ilikuwa postponed last year until further notice. Lakini kwenye interview ambayo Dem wa Facebook alifanya na commentator, mambo ni mengine, inaonyesha kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna wapo pamoja, ila their relationship wameamua kuyaweka chini ya maji, hawataki watu wengi wazidi kuongelelea about it. Na hili ni jambo poa sana hawa wawili kuweza kucheza chini ya maji, kwa sababu wakienda mbele na kuannounce kwamba wapo pamoja, itaweza kufanya desire ya watu ambao wamekuwa na matarajio makubwa kwamba wangeweza kufunga ndoa ya maisha na kuwa bibi na bwana iweze kudidimia na waanze kukosa kufollow Oga Obinna na Dem FB, kwa sababu wakicheza chini ya maji hawa watu ambao wanafuatilia kwa karibu watazidi kuwa support na kuwafuatilia sana, wakitaka kujua wamerudiana ama nini na nini, na hiyo inasaidia hawa kupata mihela. Na kwenye weekend warm up ambayo walifanya na commentator, aliulizwa relationship ya kwake na Oga Obinna ipo vipi, na cha kushangaza zaidi ni kwamba Dem wa Facebook alienda mbele na kusema kwamba kitu ambacho hawezi kukitaka ni kwamba ni kuona Oga Obinna amekasirika. Hii inaonyesha kwamba wanapendana na anapenda Oga Obinna, hawezi taka kitu kibaya kiweze kumtendekea. Na pia commentator alienda mbele na kumuuliza anaonaje dowry yake itakuwa nini kwa wakati wa harusi ya kwake. Dem wa Facebook alienda mbele na kusema kwamba harusi yake itamgharimu yule ambaye anataka kumuoa 30 million Kenyan shillings, na ikafanya commentator kumuuliza kana kwamba Oga Obinna ataweza kuafford. Alienda mbele na kumwambia kwamba Oga Obinna 30 million si kitu kwake, na akaenda mbele na kusema kwamba itakuwa vigumu bado kwa sababu baba yake atakuwa rahisi kuweza kumwalau kwa sababu anampenda sana, lakini ikifika ni dowry na kufika ni story tu wanapendana sana, itabidi tu akubali kwa sababu Oga Obinna na yeye wanapendana, na ikifika ni dowry Oga Obinna hatashindwa kulipa. Guys, what's your comments about this?